Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumebahatika kufanya kambi ya wasichana, kambi maksus kwa ajili ya Nasratul Ahmadiyya waliotoka kutoka matawi tofauti tofauti mkoani Simiyu na Mara. Binti ambaye ni mbele yetu namuomba ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Ashura Kiumbe, natokea tawi la Tom mkoani Simiyu.
Lini Hazrat Khalifatulmasih wa nne alizuru Tanzania?
Tarehe 8 hadi 15 Septemba 1988.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatulmasih wa nne alifanya shughuli gani mjini Morogoro?
Alifungua rasmi zahanati ya kwanza ya Kiahmadiyya mjini Morogoro, na siku hiyo hiyo aliweka jiwe la msingi wa hospitali ya kwanza ya Kiahmadiyya.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatulmasih wa nne alifanya shughuli gani mjini Dodoma?
Alifungua rasmi msikiti wa mjini Dodoma. Alikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ofisini mwake.
Tarehe 9 Septemba 1988 Hazrat Khalifatulmasih wa nne alitoa hotuba katika chuo gani cha Tanzania?
Chuo cha Dar es Salaam.
Katika ziara ya Tanzania Huzur alitoa nasaha zipi tatu?
1. Simamisheni sala. 2. Kila Muahmadiyya kwa mwaka apate angalau baiati moja. 3. Jiepusheni na mila mbaya.
Lini Hazrat Khalifatulmasih wa tano alizuru Tanzania?
Tarehe 8 Mei 2005 hadi 17 Mei 2005.
Hazrat Khalifatulmasih wa tano alizuru matawi yapi ya Tanzania?
Dar es Salaam, Mtwara, Morogoro, Dodoma.
Nani alikuwa mwenyekiti wa Jalsa Salana Tanzania iliyofanyika tarehe 9 hadi 11 Mei 2005?
Khalifatulmasih wa tano,
Hazrat Khalifatulmasih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alitembelea wapi mnamo tarehe 12 13 Mei 2005?
Mtwara.
Mnamo 14 Mei 2005 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alifanya shughuli gani?
14 Mei 2005 alikutana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, na siku hiyo hiyo alifungua rasmi nyumba ya Mbashiri mjini Morogoro. Huko Kihonda, eneo la Kihonda Morogoro, alikutana na wanafunzi wa Jamia ya Ahmadiyya na kuwasihi. Wanafunzi wa Jamia ya Ahmadiyya ya Tanzania walikutana mara ya kwanza kabisa na Khalifa mtukufu yeyote. Jumuiya ya Morogoro ilimkaribisha kwa chakula cha usiku. Katika karamu hiyo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, meya na waheshimiwa wengine walishiriki. Meya alipatia ufunguo wa mji.
Mnamo 15 Mei 2005 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alifanya shughuli gani?
15 Mei 2005 alifungua msikiti mpya wa Chazo Dodoma.
Mnamo mwaka 1963 Hazrat Chaudhry Muhammad Zafrullah Khan alizuru Tanzania, alitembelea mji ipi?
Tabora na Dar es Salaam na Tabora
Lini Mheshimiwa Dr. Abdus Salam mshindi wa zawadi ya Nobel Prize alizuru Tanzania?
katika Machi 1984.
Katika Tanzania madarasa ya walimu Jamia Ahmadiyya yalianzia lini na wapi?
Mnamo mwaka 1983 mjini Morogoro, ingawa walimu walitayarishwa tangu 1970. Siku hizi Jamia inaendelea na jengo kubwa huko Kihonda Morogoro.
Nani alikuwa sadar wa kwanza wa Majlis Ansarullah Tanzania?
Bwana Athmani S. Makupa.
Nani aliyekuwa sadar wa kwanza Majlis Khuddamul Ahmadiyya Tanzania?
Bwana Abdalla Mambo Mshenga.
Nani alikuwa sadar wa kwanza wa Lajna Imaillah Tanzania?
Bi Safia mkewe Mzee Rashidi
Msabaha.
Msabaha.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni Subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu Subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na nani?
Babu yake.
Babu yake.
Hazrat Halima Saadia.